Haleluya, haleluya. Sadaka ni maonesho ya matumizi ya akili uliopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Biblia, akili yako wewe, sawa? Akili yako unaitumiaje mbele za Mungu kimatoleo? Akili yako. Kwa hiyo kadri unapotoa sadaka ndivyo hata ulimwengu wa roho unajua kiwango cha akili ulicho nacho. Mwingine hajanielewa. Unapotoa sadaka, sawa, imeungamanishwa na mafunuo ulio nayo. Ndio maana kuna watu wengine ukifundisha somo la sadaka, akili yake tu inamtuma kwamba wewe hapa unatafuta sadaka yake, unatafuta fedha zake. Maanake kiwango chake cha ufahamu bado kiko chini. Kwa kiwango cha ufunuo ulicho nacho mbele za Mungu kiutoaji ndicho kitakachokuamua wewe uwe na utoaji wa kiasi gani. Kwa namna nyingine, kabla hujaanza kutoa ni lazima uwe na mafunuo na huyo Mungu unayemtolea. Ibrahimu hakwenda tu kutoa, alikuwa ameshajua siri ya utoaji. Yesu apewe sifa. Unaweza ukashangaa, Mungu anaweza akanisemesha kitu kwamba toa kiasi fulani au toa, achilia sadaka kwa huyo mtu. Sianzi kujiuliza kwamba Mungu sasa hapa natoa nitaishije? Yaani naweza nikatoa hata nisibakiwe hata na 100. Yaani natoa kabisa sibakiwe hata na 100 na siwazi, kwa sababu ninajua Mungu kuna namna atafanya. Na kweli Mungu anafanya. Kwa sababu akili zangu mimi tayari zinamjua Mungu kiwango ambacho sina shaka lolote mbele zake. Na ndio maana kwa namna hiyo siwezi hata siku moja kumlilia mtu kwamba kuna 1 2 3, hapana. Nitamwachia tu Mungu. Mungu yeye anajua mimi si mtumishi wake. Mungu si anaelewa kwamba nimemtolea. Mungu anajua kwamba hii sadaka huyu mtoto wangu hajatupa, amenisikiliza, amefanya. Kwa sababu gani? Biblia ishazungumza kwamba itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kufanya akuambiayo, ndipo nitakapokubariki mashambani, mjini na vitu vingine vingine. Kwa mimi, kwa kila mtu ana kiwango chake cha kumsikiliza Mungu kiutoaji. Kuna mtu mwingine anamsikiliza Mungu siku ya ibada. Yaani siku ya ibada yeye ya Jumapili ndo ataanza kuwaza kwamba hivi leo nitapeleka shilingi ngapi kanisani? Ndo anawazaga. Ila kuna mwingine anamsikiza Mungu labda kila siku kiutoaji. Utashangaa leo amewaza, ameachilia sadaka yake, labda Mungu atamsemesha fanya hiki, nenda ukamuone fulani, atapeleka tundizi. Yaani kuna namna Mungu anamsemesha huyu mtu. Halafu kuna mtu mwingine yeye kila wakati anasemeshwa na Mungu kwa habari ya utoaji. Haleluya. Yesu apewe sifa. Nimekwambia, nishakwambia sio lazima upeleke vitu. Kwenye kutoa Mungu atatafuta una nini. Kwa kiwango kingine cha utoaji, naposema kwamba utoaji umeungamanikwa na akili zako. Mungu hata kudai tu utoe vitu. Mungu ataangalia una nini kwenye maisha yako. Hicho ndicho lazima ukitoe ili akubariki. Na kila mtu anayenisikiliza wakati huu, lazima kuna kitu tu Mungu atakwambia utoe. Mwingine atasema mbona mimi hata sina hela? Mbona mimi hata sina hiki? Wewe sio kwamba hauna. Msikilize tu Mungu atakwambia cha kutoa. Yes, apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila mtu anayesikiliza anacho cha kutoa mbele za Mungu. Kila mtu anacho cha kutoa. Kwa na kadri unavyomsikiliza Mungu vizuri kiutoaji, Ndivyo anavyozidi kukubariki na anavyotawala ndani ya maisha yako. Kwa kuna watu ambao ni watoaji sana, adui hawezi kukaa kwenye maisha yao. Unajua ni kwa nini? Nitakwambia hapo mbele. Kwa sababu hazina yako ilipo ndipo na moyo wako unapokuwa. Mathayo 6:19 hadi 20. Kwa kadri unavyomtolea Mungu sana, Mungu anaendelea kutawala maisha yako. Ndio maana huwezi ukakuta watu watoaji. Kuna watu ukiwa mtu mtoaji mzuri, mawazo mabaya, sijui kuwaza vitu vya ovyo ovyo haviwepo kwako. Kwa sababu hebu fikiria, Mungu amekwambia utoe kitu fulani na kinakuuma sana. Hivi utakaa unawaza ujinga kweli? Si utakaa unawaza kile kitu ulichokitoa. Kwa watu watoaji walio wengi, ukitaka usiwaze pia mawazo mabaya, jifunze kutoa. Kwa sababu ukitoa kitu kinachokuuma, yani hata akili zako hutawaza vitu vingine. Utakuwa unawaza kwamba hivi kweli Mungu, kweli mimi Mungu ndo nimtoe hiki kitu? Ni wewe ndio. Yesu apewe sifa. Kama uulize Ibrahim. Wewe unafikiri wakati Ibrahim anampeleka Isaka pale juu kumchinja, alikuwa anawaza nini? Alikuwa anamwaza Mungu. Yaani akili zake zote zilikuwa kwenye sadaka. Kwa nini? Kwa sababu hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Kwa hiyo nikwambia hivi mama, kijana unanisikiliza, binti, baba, kuna wakati mwingine hutaki kuhangaika na biashara ulio nayo, na mwenza uliye naye, na watoto ulio nao. Jifunze kuwatolea sadaka ili wasikuhangaishe. Sawa? Jifunze kuchukua sadaka yako, mpelekee Mungu kwamba Mungu, ni kweli ni kwamba hawa watoto ulinipa wewe, ninakushukuru. Ninaomba Mungu shughulike nao kupitia sadaka hii. Yeye Mungu anakuwa anaona. Wakati mwingine una mume anakusumbua, usihangaike naye. Umeomba sana imetosha. Fanya maombi ya shukurani kwa sadaka. Mwambie Mungu, hii sadaka niliyopeleka mbele zako, ninaomba huyu mtu ushughulike naye. Yamkini mimi maombi sina cha kuomba Mungu. Yamkini ningetoa sadaka ya maombi lakini haiwezekani. Nimefika mahali nimekata tamaa. Chukua sadaka, peleka mbele za Mungu. Wanasema mtumishi wa Mungu, hebu nifafanulie hapo vizuri. Okay. Ukisoma vizuri Biblia katika kitabu cha Ayubu, Ayubu 1. Ayubu alikuwa anachukua sadaka yake. Soma vizuri Ayubu 1. Shuka pale chini. Alikuwa anampelekea Mungu sadaka dhabihu kwamba Mungu, yawezekana hawa watoto wangu kuna kitu amekukosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipokuwa anatoa ile sadaka, Mungu kama kawaida yake alikuwa anarehemu watoto wa Ayubu, wanakuwa salama. Kwa kumbe kuna uwezekano mzazi ukawa unasogea mbele za Mungu kupitia sadaka. Sambamba na hapo, lazima uingie kiroho zaidi, ujifunze juu ya sadaka ya damu ya Yesu. Watumishi wengi wanafundisha na kila mtu yamkini hata unafahamu kwamba sadaka ya damu ya Yesu inalinda, inafanya vitu hivyo vyote. Lakini sadaka ya damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani ndio ambayo inatufanya sisi tupate kupona. Yaani ile damu unayoiona ile na ile sara ambayo huwaga nazungumza kwamba haki ya Yesu iko ndani yako. Haki ya Yesu na damu ya Yesu ni kitu kimoja kile kile. Kwa sababu Yesu alipomwaga damu yake pale msalabani, ndipo Mungu alipomhesabia kwamba kuanzia sasa wewe ndiye mkombozi wa watu wote, kwamba wewe ndio unastahili kukomboa watu duniani. Kwa maana yake Yesu alipata haki fulani mbele za Mungu. Kwa kumbe haki ya Yesu ilitokana na kumwaga kwake damu. Kwa ninapokufundisha kwa habari ya haki ya Yesu iko ndani yangu, maana yake nazungumza kwa namna nyingine kwamba damu iliyomwagika pale msalabani ilimwagika kwa ajili yangu mimi. Kwa mapepo hamnidai chochote, mizimu hamnidai, nyumbani hamnidai, mapepo, falme za giza hamnidai, kwa sababu tayari Yesu alikwisha lipa kwa ajili yangu. Kwa mwingine utakuta anasema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu. Lakini kama hautafunuliwa kujua usiri iliyoko ndani ya damu ya Yesu, haitakusaidia. Na ndio maana sitaki nikwambie kwa habari ya damu ya Yesu, nisije nikakuchanganya kaanza kuwaza kwamba damu tena hivyo. Nataka nikufundishe juu ya haki, kwa sababu wengi tunajifunza kuhusu damu ya Yesu, hatufundishwi ilifanya nini, hatufundishi siri iliyoko nyuma ya damu ya Yesu. Ni kweli inatulinda, ni kweli inatupigania, kwa nini inafanya hivyo? Ndio hapo ninakuleta kwenye sala inaitwa sala ya haki ya Kristo iko ndani yangu, kwamba ile damu aliyoimwaga pale msalabani Yesu ilimpa uhalali ulimwengu wote kukomboa watu, kuwaweka watu huru. Kwa na wewe unaposema haki ya Kristo iko ndani yangu, ufalme wa kiroho wote wanajua kwamba aha, huyu mtu sio wa kwetu tena, kuanzia leo ni wa Mungu mwenyewe. Kwa nini ni wa Mungu mwenyewe? Kwa sababu Mungu alikwisha tafuta damu, alikwisha tafuta mtu mwenye haki ulimwenguni kote, ili amtoe, amchinje, awe sadaka yake, ili alipie sadaka zote za ulimwengu. Lakini Mungu alimkosa. Kwa hiyo ikabidi Mungu mwenyewe aingie katika mwili, aje duniani, ajitoe sadaka mwenyewe, ajichinje. Huyo Yesu unayemzungumza ni Mungu mwenyewe ambaye alikuja katika mwili. Tuko pamoja? Na ndio maana Yesu anaitwa Neno. Kwa Yesu alikuja katika mwili wa binadamu. Sawa? Alipokuja katika mwili, yani yule Mungu aliyeziumba mbingu na nchi aliingia katika mwili wa mtu. Na ndio maana Yesu hakuzaliwa na mwanaume, alitokeza tu. Kwa nini? Ilikuwa haihitajiki tena mbegu ya binadamu, ilikuwa inahitajika mbegu ya Mungu mwenyewe aje duniani, kwa sababu binadamu alikuwa tayari na hatia. Unajua binadamu hata kama ni mtoto mdogo, ni mchanga, bado atakuwa na vinasaba vya baba, vya babu, vya nani, ambavyo bado mbele za Mungu havitamfanya awe na haki mbele za Mungu, awe safi. Kwa hiyo itakiwa Mungu atafute kinasaba ambacho hakina, kiko pure, hakina dhambi yoyote. Kwa hiyo ikasema ni mimi mwenyewe nishuke kama mwanadamu. Mungu akajitokeza katika mwili wa binadamu, ndo alikuja kama Yesu sasa. Kwa mara ya kwanza ulimwengu ulianza kumshuhudia Mungu katika mwili kupitia Yesu. Kwa huyu Yesu unayemsema wewe ni Mungu aliyekuwa amevaa mwili. Kwa hiyo alipoenda pale msalabani akaimwaga ile damu yake, kupigwa pale msalabani, kuchoma choma miiba na kufanya vitu vyote vile, ile ilikuwa ni alama katika ulimwengu wa roho kwamba hii damu inayomwagika ni kama vile ambavyo kondoo alivyochinjwa zamani. Ile damu yake ndio ilikuwa inapelekwa madhabahuni kufuta, kufunika dhambi za watu. Sasa ile damu Yesu aliyoimwaga mgongoni alipochubuliwa, mikononi alipopigwa msumari, taji ya miiba kichwani, miguuni kuchoma misumari na vitu vingine vyote, mwili mzima kupigwa, zile damu zilizomwagika pale ilikuwa ni kana kwamba ni mtu ambaye anajisacrifice. Sawa. Kwa ile sacrifice iliyotokea pale msalabani, ile sacrifice mbele za Mungu ilitosha kabisa kumpa Mungu uhalali kwamba huyu aliyejitoa hapa msalabani, kuanzia sasa hii sadaka ambayo amejitoa hapa, hii sadaka hii mbele za Mungu ndio sadaka ya kwanza ambayo Mungu alikuwa anahitaji ili wanadamu wote, ulimwengu wote wawe bila hatia. Na wanakuwaje bila hatia? Hawataki kufanya kazi nyingine yoyote mbele za Mungu ili wahesabiwe haki. Wanachokitakiwa ni kuamini huyu mtu aliyefanya hiki kitendo, kwamba kwa kitendo hiki alichokifanya huyu mtu na hawa wote wamehesabiwa haki. Kwa wewe unayenisikiliza leo, hutakiwi kufanya kazi nyingine yoyote duniani ili uhesabiwe haki mbele za Mungu. Unachokitakiwa ni kukubali hiki alichokifanya Yesu hapa, kwamba alikifanya kwa ajili yako, ndipo na wewe. Yaani hiyo Ukiwa na hii mindset ndani yako, yaani ukiwa na haka kaufahamu tu ndani yako, na wewe automatic unakuwa safi, na wewe automatic dhambi inakuachia, na wewe automatic unakuwa huru, na wewe automatic kila kitu kinakuwa sawa kwako. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuniambia mtumishi, hivi ni kweli? Ndio. Yaani hautakiwi kufanya kitu, yaani hautakiwi kukaa seti. Wengine wanasema kwamba utakatifu ni kuto kufanya tu dhambi dhambi, ni kuto kuangalia sijui. No. Yaani Mungu hataki ufanye fanye chochote ili umpendeze Mungu. Wewe unachotakiwa tu ni kuamini hii sadaka iliyotolewa hapa na Yesu, kwamba hiki kitendo alichokifanya Yesu alikifanya ili mimi kama mbadala wa mimi mbele za Mungu. Na kwa kuwa Yesu alifanya badala yangu, basi mimi sitaki tena kuhangaika ili Mungu anihesabie haki. Sitaki kuhangaika ili Mungu anisamehe. No. Kupitia hiki Yesu alichokifanya na mimi nimesamehewa. Hiyo ndo siri ya sadaka ya Yesu. Msamaha wa dhambi zako. Mindset. Kwa kutubu dhambi sio kulia machozi. No. Kutubu dhambi ni kubadilisha fikra. Yaani kutubu maana yake ni kuchange mindset. Unachange vipi? Unachange, unabadilisha mtazamo wako kwa kuamini hiki Yesu alichokifanya msalabani, kwamba yale mateso, damu aliyoimwaga, kupigwa na kuchubuliwa, kudharauliwa, kuwa uchi, hivi vyote alivifanya kwa sababu yangu, ili Mungu anihesabie haki. Narudia, Mungu kumhesabia Yesu haki. Narudia tena ili unielewe. Ukinielewa hapa, ukinielewa leo hapa, I say Mungu atakuwa amefanya jambo kubwa sana kwenye maisha yako. Kile Yesu alichokifanya pale msalabani, kuteswa na kufa, yule unayemuona pale, yule unayemuona, ilikuwa ni sadaka ambayo kule zamani mababu zetu akina Ibrahimu walikuwa wanatoa kafara ili Mungu awahesabie haki. Akina Musa walikuwa wanachinja wanyama, wanapeleka ngano, wanapeleka sadaka nyingi nyingi kwa Mungu. Kama unakumbuka kwenye hekalu la Sulemani walikuwa na kawaida ya sadaka pale. Kwa zile sadaka ndizo ambazo zilikuwa zinawafanya wahesabiwe haki. Nakumbuka kipindi Adamu ametenda dhambi pale Edeni, Mungu aliahidi kwamba ili huyu Adamu arudi tena kwenye uhalisia wake, arudi tena kama mtoto wangu, arudi tena kama mwanangu, lazima damu ingemwagika. Soma Mwanzo 3:15 kwamba nyoka atamponda nini? Atamponda kisigino, lakini nyoka huyo huyo atamgonga nini? Kisigino. Sawa. Ila alikuwa anatabiri habari za Yesu kwamba ili huu uharibifu uliotokea kwa Adamu uondoke, ni lazima damu imwagike. Damu ikimwagika, ndipo Adamu yule wa kwanza angetokea kwenye uhalisia wake. Kwa wewe unayenisikiliza, ili urudi kwenye yule Adamu wa kwanza, ilitakiwa damu nyingine imwagike. Kwa nini imwagike? Kwa sababu Mungu asingesamehe dhambi ya Adamu kirahisi. Mungu ni mwenye haki. Alikwisha kumwambia Adamu kwamba ili wewe Adamu kwa dhambi uliyoifanya nikuhesabie haki, ni lazima ukitenda dhambi ya kula ili tunda utakufa. Kwa alitakiwa atafutwe mtu mwingine afe. Akishakufa na Mungu anasamehe. Si unanielewa? Si unanielewa? Yaani lile kosa la Adamu alitakiwa mtu mwingine atafutwe. Aidha Adamu mwenyewe afe au mtu au kitu kingine kife. Na ndio maana kuanzia pale walianza kutafuta sadaka za wanyama, wakawa wanawachinja, ili wakiwachinja ile damu yao Mungu akitazama angalau aseme kwamba lile kosa la damu ngoja nisamehe kwa sasa hivi. Lakini baada ya hapo hasamehi, anakumbuka tena. Kwa hiyo Mungu alikuwa anahangaika kwamba nitamtafuta nani ambaye sadaka yake akitoa nitaridhika, nisamehe hawa wanadamu madhambi yao yote. Ndipo huyo huyo Mungu akaingia ndani ya mwili wa mtu anaitwa Yesu. Kwa Yesu pale msalabani akatokea Kwamba Mungu, mimi nimekuja, mimi ambaye ni sadaka ambayo haina hatia. Mungu akamkagua akasema, yes, huyu kweli hana hatia. Kwanza vinasaba vyake ni mimi mwenyewe, kila kitu ni mimi mwenyewe, hatendi dhambi. Hata wanadamu wengine wakatafuta dhambi kwa Yesu hawakumpata. Haleluya! Kwa Yesu alichokifanya, akafa msalabani. Alipokufa pale, Mungu akasema yes, hapa sasa wanadamu wote nimewasamehe. Haleluya, haleluya! Mshangilie Mungu kwa makofi, mpigie Mungu makofi ya shangwe kwamba kwa kifo cha Yesu wewe madhambi yako yote Mungu amesahau. Unaweza ukaelewa hicho kitu, lakini hadi uelewe hivi lazima ujue kwamba ni kweli amesahau, amesahau. Kwa hiyo kila kitendo cha Adamu kutenda dhambi, na Mungu akaahidi kwamba lazima mtu afe, lakini akatafuta tafuta kupitia sadaka za watu wengi, mkondoo sijui, hazikumridhisha. Akatokea yeye mwenyewe katika Yesu akafa pale msalabani. Manake Mungu kuanzia pale alifuta, alisamehe dhambi zote. Sasa wewe ili dhambi zako zisamehewe ni kuelewa huu mchakato. Yaani hiki ninachokusimulia ukikielewa tu, leo dhambi zako zote zimefutwa. Kwa kuamini kwamba Yesu alimfufua Mungu katika wafu utaokoka. Soma kitabu kile cha nane, Warumi 10 mstari wa 9. Anasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kwamba ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, unafanyaje? Unaokoka. Hicho tu, hicho tu, hicho tu, hicho tu. Mungu akubariki sana. Haleluya, haleluya. Fanya maombi ya shukurani mbele za Mungu. Mshukuru Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo, kwa kile ambacho alikifanya pale msalabani. Ile haki yake pale msalabani imekukomboa wewe, imekufanya uwe huru, imebadilisha historia yako, imechange historia yako, imebadilisha historia yako. Oh, ninakutukuza Mungu uliye hai. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu unayestahili, wewe ni